Oh,
Alpha and Omega.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh,
You are Yahweh.
oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Inua mikono yako mbele za Bwana, inua sauti yako, tumtukuze Bwana. Tumwambie Yawe, wewe ni Alfa na Omega. Hatuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna baba mwingine kama wewe. Jehova, unastahili. Lendorolobosia la bragadosa yenderi la bradabosia lelelelebosia la bradosa la manananamaya. Tumtukuze Bwana jioni ya leo. Mungu wetu anastahili sifa, anastahili utukufu, mamlaka ni yake, nguvu ni zake, uwezo ni wake. Jehova, tunakutukuza jioni ya leo, tunatangaza mfalme hayupo kama wewe. Yenteri la bragado salamanda la bradesa landa la bragado bosa la manana bosaya enteri la brado selemandere de bosaya inkana mandoro lobosia la bradesha inkana blahano mosaya le protosia la bradesha enteri la bragadosha. Jina lako litukuzwe Baba. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu, tumemtukuza Bwana, na wote tuseme amina iliyo hai. Walio na furaha kwa nyumbani mwa Bwana, nisikie useme haleluya. Sema tena haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu, kila roho isiyo ya Mungu iliyonifuata kutoka nyumbani ili kunizuia kupokea kutoka kwa Bwana jioni ya leo, kwa damu ya Yesu na kwa moto ulao, kwa damu ya Yesu na kwa moto ulao, achilia moyo wangu, achilia mawazo yangu, achilia moyo wangu, achilia mawazo yangu. Inua sauti yako ya kwanza kujiachilia leo. Kila roho iliyonifuata kutoka nyumbani, rababoshia, kila roho za majini, kila roho zinazozuia baraka, indalelebosaya, kwa damu ya Yesu na kwa moto ulao, niachilia leo, achilia roho yangu, achilia mawazo yangu, achilia moyo wangu leo. Rabababababosaya, enterua suprediga, kila roho chafu, kila mapepo maligadosha, nguvu za giza zilizonifuata kanisani leo kuzuia baraka zangu siku ya leo, kwa damu ya Yesu. Karababababosaya, korababababosaya, riala bragadosha, enterila bragadosha, rabababababosaya, enterua subragadesha. Tunaitisha leo kwa damu ya Yesu, tunaitisha leo kwa jina la Yesu. Karababababosaya, enterila bragadosha, riala bradesha, katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Tuna wakuu wa anga, lazima tuwashughulikie kabla hatujapokea neno. Wakuu wa anga wanaamuru namna watu wanafikiria kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tumebadilisha namna tunavyofikiri, hatuwezi kubadilisha maisha yetu.
Yatabaki vile vile. Na lakini hatuwezi kubadilisha tunavyofikiri kama hatujashughulikia zile roho zinazoamua namna watu wanavyofikiri kwenye lile eneo. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaangusha wakuu wa anga, ninaharibu wakuu wa anga wanaoendesha mawazo yangu kinyume na mapenzi ya Bwana, kinyume na neno la Bwana. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavuruga mitandao yenu, ninaharibu mitandao yenu. Haya, anza kujifungua katika jina la Yesu. Hebu hukumu wakuu wa anga, ninaangusha kila mitambo ya kuzimu wanayotumia kuendesha mawazo yangu kinyume na neno la Bwana, moyo wangu kinyume na neno la Bwana, ninaangusha mitambo yao. Rebo shanda la bradesha ekana manana na mozaya yekano produska palia rabababababosaya ria bragadosha. Ebu kate kila muunganiko na wakuu wa anga, ninaharibu kazi zenu, ninawaharibu kila wakuu wa anga waliopelekwa, waliowekwa kuendesha mawazo yangu kinyume na neno la Bwana, kinyume na mapenzi ya Bwana katika mji huu. Kwa damu ya Yesu ninaangusha wakuu wa anga wanaotawala kinyume changu, kinyume na mafanikio yangu, kinyume na mawazo yangu. Jioni ya leo ninaitia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu kwenye ufahamu wako, itia damu ya Yesu. Ninaitia damu ya Yesu kwenye mfumo wangu wa kufikiri na kuwaza. Jioni ya leo ninaitia damu ya Yesu, ninaitia damu ya Yesu, ninaitia damu ya Yesu. Rabababababosaya. Baba, tunakutukuza, ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Jioni ya leo unakutana na Bwana katika jina la Yesu. Nasema jioni ya leo unakutana na Bwana katika jina la Yesu. Nataka umwambie Bwana, ninaufungua moyo wangu leo. Moyo wako ndio udongo wa kupokea neno. Ukikaa na moyo umejifunga, unaweza kutoka hapo ulivyoingia, lakini sio fungu lako katika jina la Yesu. Maandiko anasema walioingilia mlango wa mashariki walitokea mlango wa wapi? Wa magharibi. Walioingilia kaskazini walitokea kusini. Hakuna mtu alitokea mlango alioingilia. Maana yake ni kwamba kila anayeingia katika uwepo wa Bwana hauruhusiwi kutoka kama ulivyoingia. Lazima utoke wa tofauti. Na leo unatoka wa tofauti. Sema Bwana Yesu, ninaufungua moyo wangu kulipokea neno lako. Sema nami, sivyo ninavyotaka mimi, lakini unavyotaka wewe. Unaujua moyo wangu, unaujua moyo wangu, unajua mahitaji yangu, unajua matatizo yangu. Jioni ya leo ninafungua moyo wangu, nitumie neno langu katika ibada hii. Sema na mimi Bwana, sema na mimi Yesu, sema na mimi Bwana, sema na maisha yangu, sema na hali yangu jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amina. Tumpe Yesu makofi makubwa. Haleluya. Asanteni kwaya, Mungu awabariki. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu. Nasema ni wakati wetu. Nasema ni wakati wetu. Nimefurahi kukuona jioni ya leo. Kukuona kwangu Bwana amekuona katika jina la Yesu. Mimi kukuona Bwana amekuona katika jina la Yesu. Na Bwana akikuona matatizo yako anakimbia katika jina la Yesu. Haleluya. Pia nimefurahi kuwaona wote ambao niliwapa likizo Jumapili kuwa nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Sema haleluya. Na unisikilize kabla tujaendelea. Mungu anaitwa Baba. Kwa nini anaitwa Baba? Pamoja na miaka mingi aliyoishi, hakuna siku tumewahi kusema babu wa mbinguni.
Wewe unaisikia mtu anasema babu yetu wa mbinguni. Na babu yako miaka yake hailinganishwi na ya Mungu. Lakini pamoja na umri na miaka aliyoishi Mungu, hatujawahi kumuita nani? Babu. Anaitwa baba. Kwa nini anaitwa baba? Kwa sababu moja kubwa. Yeye ni mlezi wa nafsi zetu. Na hakuna ulezi bila adabu. Yaani kwa nini anaitwa baba? Kwa sababu moja tu. Kwa sababu yupo kutuadhibu kuelekea katika uzuri wetu na ubora wetu. Kitachomfanya baba wa mbinguni abaki baba na hawezi kuwa baba ni kwa sababu moja kubwa ya uhuru wake wa kutuadhibu ili tukufanye tuwe bora. Nisome tu kukusaidia jioni ya leo katika Waebrania 12 ule mstari wa 5. Kisha nondo za leo zinashuka na roho za majini ziko taabani. Katika Waebrania 12:5 anasema, nanyi mmesahau yale maneno ya kuwaonya yanayowataja ninyi kuwa wana, yakisema mwanangu. Na leo Mungu anaongea na wanaye, usidharau adhabu ya Bwana, wala usikate tamaa akikukemea. Nisikilize mtu wa Mungu, hakuna mtu aliyekamilika. Hata mimi nayowaambia, hakuna mtu aliyekamilika. Kila mmoja wetu anaelekea katika ukamilifu kila inapoitwa leo. Tunakamilika tunavyokemewa. Anasema wala usikate tamaa ukikemewa. Kwa nini? Mstari wa 6 anasema kwa sababu Bwana huwaadhibisha wale awapendao na huwaadhibu kila mmoja anayekubali kuwa mwana. So kama wewe ni mwana wa hii nyumba, kubali adhabu. Kama wewe ni wa kufikia tu, kuna kwenu, unaweza kuishi vyovyote. Lakini kama Mungu ni baba yako, akitaka kukuadhibu, sema baba, niko tayari. Mapenzi yako. Hili ni neno la Bwana, sio mawazo yangu. Hili ni neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mimi nitakuwa ninawachukia mno, na nitakuwa sio mchungaji wa kweli, nitakuwa mchungaji wa kuajiriwa. Kama ninaona unakosea na sikuadhibu, sitakuwa nakupenda. Kwani maandiko yanasema hivi ya kwamba kila mchungaji atatoa hesabu ya kila mshirika. Nitasimama mbele za Bwana, anasema sesi, nitasimama kusema sesi, nitaanza kuorodhesha mambo ambayo yanamhusu Sesi pindi mbele za Bwana. Sasa nitasema nini ninaposimama kutoa hesabu ya kila mmoja wetu? Adhabu ya wachungaji itakuwa kubwa. Maandiko anasema itakuwa kubwa kwa sababu hii, wao wamepewa kutoa hesabu mbele za watu. Ndio sababu Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, ningekuficha ninachokwenda kufanya Sodoma, lakini nimejua wewe utawaamuru watoto wako kuzifuata njia za Bwana. Hivyo basi ninakufunulia siri, ninaenda kuiharibu Sodoma. Kwa sababu ninajua utawaamuru watoto wako, ninakufunulia siri. Mungu akamwambia Eli, kuanzia leo hautakuwa kuhani kwangu. Nilikuwa nimeapa kwamba kizazi chako chote watakuwa makuhani, lakini kwa sababu haukuwaonya watoto wako, kuanzia leo unaondoa ukuhani nyumbani kwenu. Hakutakuwa kuhani tena. Kwa nini? Kwa sababu hakuamuru wanaye. Hebu some mstari wa 7. Angalia maneno hapo. Sema nami haleluya. Anasema vumilieni taabu kwa ajili ya kufunzwa, kwa ajili ya kufunzwa adabu. Mungu atawatendea ninyi kama watoto wake. Kwa maana ni mtoto yupi asiyeadhibishwa? Kwamba unaadhibishwa, wewe ni mtoto gani? Ndio baba, nimekubali. Naweka makalio, weka viboko. Wewe ni baba yangu. Maandiko yanasema Watendee ninyi kama watoto wake, kwa maana ni mtoto yupi asiadhibishwa na mzazi wake? Kweli mimi ni baba yako wa kiroho ama mimi ni babu? Sema nami haleluya. Angalia mstari unaofuata. Yote yanafanyika kwa maandiko. Hakuna kitu tunaweza kufanya nje ya maandiko. Straight kama maandiko. Nikifanya kinyume cha maandiko najua punishment yake. Anasema kama hakuna kuadhibishwa ambalo ni fungu la watoto wote, basi ninyi ni watoto haramu wala si watoto halali. Kwamba umekosea, nimekuagiza hujafanya, unaitwa mtoto. Na kuadhibu nasema hey, wewe ni mtoto haramu. Na unajua mtoto haramu unavyoishi naye. Kai, sijamaliza bado. Tusonge mbele. Neno la Bwana. Tena sisi sote tunao baba wa kimwili waliotuadhibisha sisi, tukiwaheshimu kwa ajili ya hilo. Baba yako mzazi amekupiga, utatoroka nyumbani useme kuanzia leo sio baba yangu, nimehama hii nyumba, jina lako nalifuta, kuanzia leo sitaitwa Haemba, jina la baba yangu, achana la babu la Mchuta, siitwi Haemba tena. Anasema tunawaheshimu kwa ajili ya hilo. Je, si inatupasa kujinyenyekesha zaidi kwa Baba wa roho zetu ili tuishi? Unataka kufa? Neno la Bwana liwabariki. Tunaenda kwenye neno la Bwana la siku ya leo. Nisikie mtu asema haleluya. Walio na masikio wasikie nani anavyosema Roho wa Bwana. Kuyatawala maji. Kuanzia leo utayatawala maji. Sema nami haleluya. Oh glory, glory. Inua mkono wako kulia, nena tu kwa lugha jioni ya leo. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako kisicho cha kawaida jioni ya leo. Baba legos kapalambra dias kombra diagadoska lemos santilia katora masanta la veros cobra diagados kamana henenemozia leprotashana mahanaya kayande rebos kapradia rosa mananda ligadosa libokomaniza kiato zamanaska palia eruskombredia katela mahanasia lo shalamande redesia labragadoska pala jekenemozia labradeska parado siambrahederedesia. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, kutawala maji. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, maandiko yanasema hivi: Mungu akawabarikia na kuwaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha, mkatawale. Huu ni mwaka wa kutawala. Anasema mkatawale. Ninakuombea leo utatawala katika jina la Yesu Kristo. Anasema mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na mkatawale kila kiumbe hai kiendacho juu ya nchi ama ardhi. So aliwabarikia, na baraka hii ni nguvu ya Mungu itakayowawezesha kuongezeka na kuijaza dunia ili waweze kutawala. Na utawala wa kwanza kama nilivyosema ni kutawala bahari. Ile samaki, tunajua samaki inapatikana baharini. So utawala wa kwanza ambao kila mwana wa Mungu anapaswa kuexercise ni kutawala bahari, kutawala maji. Namba mbili, walipaswa kutawala anga. Kwa nini? Mnajua ndege wanapaa angani na ndio himaya yao ya utawala. So kila aliyeumbwa na Bwana, kila mwana wa Mungu aliyeokoka amepewa kutawala anga. Nafikiria kuna wakati nitazungumzia kuhusiana na anga. And then namba tatu, anasema kutawala kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. Namba tatu ni kutawala ardhi.
So kuna kutawala bahari, kutawala anga na kutawala ardhi. Tusipotawala haya maeneo matatu, adui atayatumia kinyume chetu. Maana adui akikamata anga, haijalishi unachokifanya ardhini, kinachotawala anga kitaizuia ardhi. Maana ardhi ina submit kwa anga. Nitakuonyesha maandiko leo. Ardhi inajitiisha kwa anga na anga inajitiisha kwa bahari. Na soma katika Kumbukumbu la Torati 12, 28, 12. Kumbukumbu la Torati 28, 12. Anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa. 12, sio 13. Bwana atafungua mbingu. Mbingu iko chini, iko juu. Iko juu. Mbingu, anga. Atafungua mbingu, ghala zake za baraka. So mbingu ndio ghala za Bwana za baraka. Na kukupa mvua ya majira. Mvua haitoki chini, mvua inatoka juu. Anasema na kubarikia kazi zako zote za mikono yako. Na anasema utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Ishara ya kwamba anga lako limefungwa itaonekana kwenye kazi ya mikono yako, kwa sababu nchi haitakupa kila ambacho anga haijaruhusu. So usipotawala anga utang'ang'ana, lakini anga na ardhi vyote vinatawaliwa na maji. Nisikie mtu aseme haleluya. Na leo tunaangalia ni namna gani tutayatawala maji. Tukisoma katika Zaburi 8 kuanzia ule mstari wa 3, tulipewa kutawala vyote ambavyo Mungu aliviumba. Anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, na vyote hivi ni viumbe vya Bwana. Mstari unaofuata anasema, mwanadamu ni kitu gani hata umfikiria? Binadamu ni nani hata umjali? Mstari wa 5 anasema, umemfanya chini kidogo kuliko viumbe vya mbinguni, ukamvika taji ya utukufu na heshima. Mstari wa 6 anasema, umemfanya mtawala juu ya kazi ya mikono yako. Anasema umeweka vitu vyote chini ya miguu yake. So hebu angalia mstari alivyoweka chini ya miguu yako ni vipi? Angalia mstari unaofuata. Anasema mifugo na makundi yote pia, mambo ya nchi, na wanyama wa kondeni. Angalia 8, ndege wa angani na samaki wa baharini, naam kila kiokolewacho katika njia ya bahari. Na vyote hivi vimewekwa chini ya utawala. Bahari iko chini ya utawala wa wana wa Mungu. Nisikie mtu aseme haleluya. Na jioni ya leo ninakuonyesha siri ya kuitawala bahari. Kwa nini uitawale bahari? Kwa nini uombe maombi ya kutawala juu ya nguvu? Wakati mwingine tunaongelea kuhusu tu majini. Kuomba tu kinyume cha majini bila kuwa na revelation, wakati mwingine kujitaabisha. Lazima tujue kwa nini tunaomba kinyume cha roho za majini. Na ndicho ninachofanya jioni ya leo kwako. Tumepewa kutawala bahari na nguvu zote zinazohusiana na bahari. Na juzi nikawasomea habari za Lewiathani katika Ayubu 41 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tusome wa kwanza na wa pili, then tutamalizia kisha tuende kwenye 41. Anasema, je, waweza kumvua Lewiathani kwa ndoana ya samaki? Kumbuka Lewiathani anapatikana majini. Au kufunga ulimi wake kwa kamba? Mstari wa pili anasema, waweza kupitisha kamba puani mwake au kutoboa taya lake kwa kalabu? Na haya ni mambo ambayo hauwezi, kwa sababu ukimsoma Lewiathani, wale waliokwenda kumsoma sio kiumbe cha kawaida. Ukisoma nafikiri unapata muda kama ukusoma ukasoma, lakini tuanzie ule mstari wa 30 tukishuka chini kidogo. Tuanzie 27.
27 anasema chuma hukiona kama unyasi. Tunaongea kuhusu nguvu ya Lewithani. Anasema chuma, Lewithani huona chuma kama unyasi. Hii ni roho na ni nguvu inayokaa baharini. Anasema na shaba kama miti ama mti uliooza. Shaba ukijaribu kumpiga kwa shaba Lewithani, hii nguvu ya bahari, nguvu inayotawala haya maji unavyoyaona hivi, anasema ni kama kumpiga kwa mti uliooza. Na mstari unaofuata anasema mshale humfanyia yeye, anasema mishale haimfanyi yeye akimbie. Mawe ya kombeo kwake ni kama makapi. Mstari unaofuata anasema rungu kwake huwa kama kipande cha jani kavu, hucheka sauti ya kugombana ama kugongana kwa mkuki. So mkuki hauwezi kuhandle hii roho. Angalia mstari unaofuata, anasema sehemu zake za chini kwenye tumbo zina meno meno na mapengo kama vigae vya chungu, zikiacha mburuzo kwenye matope kama chombo chenye meno ya kupuria. 31 anasema huvisukasuka vilindi kama sufuria kubwa ichemkavyo, na kukoroga bahari kama chungu cha marihamu. Unasikia kumetokea tsunami, unasikia kumetokea sijui karika la namna gani, ulisikia kimbunga fulani kilichokuwa kinakwenda kutokea. Kama sio maombi ya kanisa, tungekuwa na majanga yasiyo ya kawaida. Hizi ni nguvu za bahari ambazo kanisa tumepewa kuzitawala kama tutaishi kama wana wa Mungu. Nisikie mtu aseme haleluya. Mstari wa 32 anasema anapopita nyuma yake huacha mikondo. Anasema umetameta. Anasema mtu angedhani vilindi vilikuwa na mvi. 33 anasema hakuna chochote duniani kinacholingana naye, yeye ni kiumbe kisicho na uoga. Mstari unaofuata anasema yeye hutazama chini wale wote wenye kujivuna. Anasema yeye ni mfalme juu ya wote wenye kiburi. So ukiona mtu mwenye kiburi duniani, mfalme wake ni Lewithani. Anatawaliwa na roho ya Lewithani. Lewithani ni mfalme juu ya wote. Kumbuka yupo majini, lakini anaweza kushawishi walio juu ya nchi, kwa sababu sio kiumbe tu, hii ni roho ambayo hatuwezi kuishughulikia pasipo na nguvu za Mungu. Na uangalie mtu wa Mungu, Mungu akiongea ni namna gani ataihukumu roho ya Lewithani. Angalia katika Isaya 27 mstari wa kwanza na ule wa pili. Isaya anasema katika siku ile Bwana ataadhibu. Angalia anachotumia Bwana. Bwana ataadhibu kwa upanga wake, upanga wake mkali, anasema mkubwa na wenye nguvu, ataadhibu Lewithani, yule nyoka apitaye kwa mwendo laini. Lewithani, yule nyoka mwenye kupindapinda, atamua yule nyoka mkubwa sana wa baharini. Angalia silaha atakayoitumia. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka. Kati ya mamlaka tunayoshindana nayo ni mamlaka ya baharini yanayoachilia ushawishi juu ya mji. Nikawaambia hizi roho zinazoweza kufanya watu kwenye maeneo yanayopakana na bahari au mito ama maziwa kuwa na usinzi usio wa kawaida. Kwa nini? Sio wale watu, lakini ni ushawishi unaotoka baharini na kusukuma zile roho kuwafanya watu wafanye usinifu. Ninakuombea katika jina la Yesu, kila utawala wa roho la Lewithani Dar es Salaam, Kuro Sama na Gadosia, ninauvunja juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Na ndio sababu wana wa Mungu tunahitaji kuzitawala hizi roho. Nisikie mtu aseme haleluya. Tunahitaji kuzitawala hizi roho za majini. Sema haleluya. Na unapotawala roho za majini, Nitakuonyesha jioni ya leo mambo matatu yanayofanyika katika maisha unapotawala, kama neno la unabii lilivyotuambia, tunavyotawala nguvu na roho za majini. Niwakaribishe wote pia wanaotazama kwenye mtandao, karibuni. Sikiliza kwa makini. Unapotawala nguvu ya majini, kwa sababu nilisema hivi ya kwamba maji yamefunika 70% na ngapi? Ngapi wanakumbuka? 71 ya dunia. Unaona hiyo dunia ilivyo? Angalia dunia, and then angalia hiyo nyeusi yote ni maji. Na naamini kwenye mchoro huu haujatoka vizuri exact, lakini sehemu yote ile unayoiona hii nyeusi hiyo, hayo ni maji. Sehemu nyeupe ndio nchi. Na 71% ya nchi ya dunia ni maji. Nao maji yana nguvu. Nilisema yeye, ukisoma katika ile Mwanzo, ndio mzaliwa wa kwanza. Lazima utawale kwanza bahari, utawale anga, ndio utawale nchi. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza. 60% ya mwili wako ni maji. 60%. So utaona vile maji yalivyo na nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Niliwasomea hapa ya kwamba misingi ya dunia, labda fungua pale katika Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Anasema dunia ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo ndani yake, ulimwengu na wote waishio ndani yake. Angalia mstari wa pili. Maana aliweka misingi yake baharini na kuifanya imara juu ya maji. So dunia yote hii tunaiona, ule weupe umekaa juu ya maji. Na si msingi una nguvu. Kwa msingi utaamua jengo. Ina maana kama maji haya hayawezi kudhibitiwa. Nilisoma ile Jumatano ya juu nikawaambia Mungu ameweka mipaka. Maji yasivuke mipaka fulani ambayo Mungu ameiweka kwa neno lake. Akiongelesha maji, maji usivuke. Kwa sababu maji yakivuka hakuna kitu kinachoweza kushindana na maji. Maana maji ni mengi kuliko kila kitu. Na ndio sababu moja ya eneo ambalo shetani anataka kukamata ili kulionea kanisa, kuwaonea watakatifu, ni kuyakamata maji. Sema katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo ninapokea mamlaka ya kuyatawala maji. Na tunapotawala maji, nisikilize, katika sayansi, wale ambao wamesoma sayansi, unakumbuka wakati wanatufundisha magonjwa, wanasema magonjwa yana nyenzo mbalimbali. Na moja ya nyenzo ya magonjwa ni maji. Wanasema waterborne disease. Magonjwa yanayosababishwa na maji ni mengi, kwa sababu maji ni makubwa kuliko kila kitu. Magonjwa yanayosababishwa na maji ni mengi na ni hatari sana, kwa sababu moja ya kitu ambacho mwanadamu hawezi kukwepa ni kukwepa maji. Yaani hakuna vile unaweza kujificha kwa maji. Yaani utakutana tu na maji. Na ndio sababu wachawi wakikuloga kupitia maji hauwezi kukwepa, kwa sababu kila inapoitwa leo lazima ukutane na maji. Lazima ushiriki maji. Nisikie mtu aseme haleluya. Kila vifungo vya majini leo vinaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Na unapoyatawala maji, moja ya kitu ambacho utadhibiti kwenye maisha yako ni kuharibiwa ama kuonewa na magonjwa yanayopitia maji. Karababosa. Ukiyatawala maji kwa jina la Yesu na kwa mamlaka yako kama mwana wa Mungu, shetani hatayatumia maji kuachilia magonjwa katika maisha yako. Hebu kwa haraka tuangalie katika Kutoka 15:23 kwa haraka. Kutoka 15:23. Maligados Kapala. Walipofika Mara hawakuweza kunywa maji yake, Kwa sababu yalikuwa machungu. Huwezi kuishi bila kunywa maji. Anasema yalikuwa machungu. Kwa nini? Shetani alikamata maji ya Mara. Aliyakamata maji ya Mara. Alijua anakwenda kupita hapa, shetani akasema kama wamekwepa njia zingine nitawashambulia kwa maji. Then akafanya maji ya Mara kwa machungu, kwa sababu mahali pale paliitwa Mara. Mstari unaofuata anasema kwa hiyo watu wakamnung'unikia Musa, anasema akisema tunywe nini? Kwa sababu hauwezi kuishi bila kunywa. Mstari unaofuata anasema ndipo Musa akamlia Bwana, naye Bwana akamwonyesha kipande cha mti akakitupa ndani ya maji. Na leo nitatamka neno juu ya hayo maji, na kile kipande kitashuka ndani ya yale maji. Anasema cha mti akakitupa ndani ya maji, anasema nayo maji yakawa matamu. Maji yakakubali, huyu ni boss kuniliko, yakawa matamu. Anasema huko Bwana akawapa amri na sheria, huko akawajaribu. Aya, angalia mstari unaofuata. Anasema Mungu akasema, kama mkisikiliza kwa bidii, kama mkisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu na kuyafanya yaliyo sawa machoni pake, kama mkiyatii maagizo yake na kuzishika amri zake zote, anasema sitaleta juu yenu ugonjwa wowote niliowaletea wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana niwaponyaye. Yale maji yalifanya wengi wakaumwa, lakini kile kijiti kilipotupwa, na kile kijiti kinamsimamia Kristo, kile kijiti kinamsimamia Bwana aliyemponyaji. Kilipotupwa ndani ya yale maji, yale maji yakawa matamu, na wanapokunywa badala ya kuletea magonjwa yanawaletea afya na uponyaji. Nisikia mtu aseme haleluya. Kwa neno la Bwana ninatupa hicho kijiti kwenye chupa yako ya maji leo, na ninaamuru hayo maji unapokunywa yatakupa uzima katika jina la Yesu Kristo. Lakini kuna siri imefichwa pale ambayo watu wengi hawajaona. Anasema mkisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu, ili mtawale roho za maji zinazoleta magonjwa, ni lazima kwanza utii. Maana hatuwezi kuwa na mamlaka tusipojua kukaa chini ya mamlaka. Kama tutatawala maji, lazima tujue namna ya kukaa juu chini ya mamlaka yaliyo juu ya maji, na ni mamlaka ya Mungu. Anasema mtayadhibiti maji, adui hatayatumia haya maji kuwaleteni magonjwa. Kwa nini? Mimi Bwana niwaponyaye. Nitahakikisha kwamba shetani hatatumia maji kuleta magonjwa, bali mtatumia maji kuharibu nguvu ya magonjwa. Nisikie mtu asema haleluya. Na unapotawala maji, nisikilize, utayatumia maji kuharibu magonjwa. Kaya basoto rabaya. Hey. Sema nami haleluya. Na yote ni utii. Angalia Elisha nabii anavyotumia maji kumponya Naaman ukoma. Lakini wote mnajua wakati nabii alimwambia Naaman, nenda uoge mara 7 kwenye maji, akamwambia mbona umenidharau hivi? Yaani maji ya kwetu masafi yale singeweza kwenda kuoga mimi, ndio niambie niende nioge maji ya Jordani haya. Unapooperate na Mungu makini, sishindane na Bwana. Nao ufunguo ulikuwa rahisi tu. Mungu alikuwa ametengeneza na kuyapa mamlaka maji yaponye kwa mara ya kwanza, yaponye ukoma, na haikuwahi kutokea. Lakini uponyaji wa Naaman ulitegemea kitu kimoja, utii wa Naaman. Maana nguvu ya Bwana ya kuponya isingeachiliwa kama yeye asingetii agizo la nabii. Ukisoma sura ya 5, hiyo Wafalme wa Pili sura ya 5, ule mstari wa 13, ule mstari wa 13 wa Wafalme wa Pili, anasema watumishi wa Naaman wakamwendea baada ya kugoma, wakamwambia baba yangu, akamwambia baba yangu, Kama huyu nabii angekuambia kufanya jambo lililo kubwa, je, usingelifanya? Je, si zaidi sana basi alipokuambia oga na utakasike? Mstari unaofuata anasema hivyo akashuka akatii. Akashuka akajizamisha ndani ya Jordan mara 7, kama vile mtu wa Mungu alivyokuwa amemwambia. Alitii kama vile mtu wa Mungu alivyokuwa amemwambia. Note your statement. Hatutatawala maji tunapotembea katika uasi. Maji yatatumika na adui kuleta magonjwa kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu hatutajua siri ya kuyatawala maji. Siri ya kuyatawala maji ndio haya, hizi roho za lewitani, nguvu za majini zinazotumiwa kuharibu maisha yako na waganga na wachawi. Hautatawala hizi roho kama hujajua kukaa chini ya mamlaka ya utii. Akasema kama vile mtu wa Mungu alivyokuambia, nayo nyama ya mwili wake itakapopona na kutakasika kama mwili wa mvulana mdogo. Angalia, akashuka akajizamisha ndani ya Jordan mara 7 kama vile yule mtu wa Mungu alivyokuwa amemwambia, nayo nyama ya mwili wake ikapona na kutakasika kama mwili wa mvulana mdogo. Yaani maji yakaachilia uponyaji, haijawahi kutokea. Ndiye alikuwa wa kwanza, nafikiri wa mwisho. Kwa nini alipona? Elisha ali exercise mamlaka ya mwana wa Mungu kuiambia maji, sasa leo utaponya ukoma. Na hivyo huyo mtu kama atatii afanye vile, nitamwambia basi nguvu za Bwana zimeenda majini. So nguvu za Bwana zinaweza kuwekwa ndani ya maji, badala ya maji kuleta magonjwa, maji yakaachilia uponyaji. Nisikie mtu asema haleluya. Utagundua kila mtu aliyepona kwa maji kwenye Biblia kulikuwa na kitu fulani ambacho kiko jirani, utii. Angalia Yohana sura ya 9 mstari wa 7. Huyu mtu aliyekuwa na kipofu, then akakutana na Yesu, akachukua tope akampaka kwenye maji. Yohana sura ya 9 mstari wa 7. Kuna kitu kinafanyika ndani ya nyumba leo. Nisikie mtu asema haleluya. Kisha akamwambia, baada ya kumpaka tope kwenye macho, kisha akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Siloamu maana yake ni aliyetumwa. Ndipo yule kipofu hakubisha, akaenda akanawa, naye akarudi anaona. So uponyaji wake ulikuwa ndani ya maji. Yale maji yakaharibu upofu. Nisikie mtu asema haleluya. Ninakuombea jioni ya leo, maji yataharibu kansa ndani ya mwili wako. Nasema maji yataharibu kansa ndani ya mwili wako. Maji yataharibu korona ndani ya mwili wako. Maji yataharibu kila magonjwa yaliyo ndani ya mwili wako. Nasema maji yataharibu mauti yaliyo ndani ya mwili wako. Unapolitii neno la Bwana, viumbe vya Mungu yakiwemo maji vinashuka kukutumikia wewe. Unapolitii neno la Mungu, viumbe vya Mungu yakiwemo maji yanashuka kukusaidia, kukutumikia wewe. Karadabosaya, ninayabarikia maji uliyobeba leo. Kila unatakapoyatumia yalete uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Chukua hayo maji and then hata kwenye ndoo yako ya maji ya kunywa weka. Yakipungua ongeza. Haleluya. Muda sio mrefu tena tutafanya tena, tuyabarikie mengine. Hiyo chupa yakipungua ongeza. Nakwambia tuamuru magonjwa yatoke kwenye mipaka yetu. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Ulisikia ushuhuda wa yule dada Baada ya kubarikia chupa yale maji siku ile, anasema tumbo liliporudi tena, anasema akaambiwa na rafiki yake, ile chupa ya maji imekwisha kunywa. Akasema nimesahau. Alipogeuka kwenda kuchukua chupa ya maji, anasema alipoona tu chupa ya maji na tumbo linaacha, na tumbo linaacha. Lililokuwa linamuuma lilijua kitakachotuharibu kiko ndani ya hiyo chupa. Kulikuwa na mti ndani ya hiyo chupa. I prophesy leo, katika chupa uliobeba, acha ule mti ambao Musa alionyeshwa akautupa ndani, ambaye ni Kristo, aingie ndani ya hiyo chupa, maji ya uzima. Hayo maji yafanyike maji ya uzima katika jina la Yesu Kristo. Yawe maji ya uzima katika jina la Yesu Kristo. Hata Yesu anapokuja anaitwa maji ya uzima, yasiwe maji ya mauti. Namba 2, maji unapoyatawala maji, nimekuambia kwa habari ya magonjwa, sasa magonjwa hayana mamlaka juu yako. Namba 2, tunapoyatawala maji, kayabo sayaba. Nataka ulidake hili, nataka ulidake hili, nataka ulidake hili. Walioitwa kuwa na biashara hapa, nataka ulidake hili. Walioitwa kuwa jasiriamali hapa, nataka ulidake hili. Unapoyatawala maji, yanaachilia mafanikio yako, yanaachilia utajiri wako. Sasa nitakuonyesha muunganiko wa maji na mafanikio yako. Nasema wanabiashara Dar es Salaam, utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna connection, kuna muunganiko kati ya maji na utajiri. Na tuende haraka katika Ufunuo, tulisoma haraka 18:9 mpaka 20. Ufunuo 18:9 mpaka 20. Na uangalia vile utajiri unavyounganishwa na maji. Wafalme wa dunia walizini naye, na huyu ni roho, huyu mwanamke Jezebeli ambaye maandiko yamemweka wazi, na nitakuonyesha makao yake makuu yalikuwa wapi majini. Lakini angalia kitu kinachofanyika. Anasema wafalme wa dunia yote walizini naye na kushiriki anasa naye, watakapoona moshi wa kuungua kwake, na sasa anahukumiwa, watakapomlilia na kumwombolezea. Kipindi ambacho Mungu anaanza kuhukumu nguvu hizi za maji. Hebu tuendelee. Na hofu kubwa ya mateso yake yatasimama mbali na kulia wakisema, ole ole, e mji wa Bwana, e Babeli, mji wenye nguvu, hukumu yako imekuja katika saa moja. Nisikie mtu aseme haleluya. Hii ni anaposema Babeli, anaongea kuhusu systems za dunia, miundo ya dunia. Haleluya. Miundo ya dunia, namna dunia inavyoendesha mambo yake na kujifaidisha. Anasema, e Babeli, mji wenye nguvu, hukumu yako imekuja katika saa moja. 11, tusome haraka. Wafanyabiashara wa dunia watalia na kumwombolezea kwa sababu hakuna anunuae bidhaa zao tena. 12 anasema bidhaa ya dhahabu, za fedha, vitu vya thamani, vya lulu, kitani safi, nguo za rangi zambarau, hariri, nguo nyekundu, aina zote za miti ya udi na vifaa vyote vya pembe na ndovu, vifaa vyote vya miti yenye thamani kuliko yote, shaba na chuma na mariamu. Tuendelee. Bidhaa za mdalasini, vikolesi na uvumba na manemane na uvumba wenye harufu nzuri, na divai na mafuta ya mzeituni na unga mzuri wa ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na milia na miili na roho za wanadamu. Yaani biashara mpaka wanadamu wananunuliwa. Haujasikia kuna biashara ya watu, human trafficking. Watu wanaenda kuuzwa viungo vya mwili ya watu vinauzwa sokoni. Watu wanampata mtu, wanaondoa tu figo, wanaondoa tu mambo fulani. Biashara, wanafanya biashara. Angalia mstari 14. Anasema watasema yale matunda ambayo roho yako ilitamani yamekoma, utajiri wako wote na fahari yako vimetoweka, wala haviwezi kupatikana tena kamwe. Mstari unaofuata, wale wafanyabiashara waliotajirika kwa bidhaa hizo Kutoka kwake watasimama mbali, naye hofu kubwa na mateso yatampata. Watalia na kuomboleza wakipiga kelele wakisema, ole ole mji mkubwa uliyekuwa mvikwa mavazi ya kitani safi na ya rangi ya zambarau na nyekundu, ukimetameta kwa dhahabu, vito vya thamani na lulu. Mstari unaofuata, katika muda wa saa moja utajiri wote mkubwa. Anasema kwa muda wa saa moja utajiri wote mkubwa kama huu umeangamia. Kila nahodha wanadili na maji, na wote wasafirio kwa meli, wote wapatao kipato chao kutokana na bahari watasimama mbali. Kuna watu ambao mapato yao yanapatikana kwa bahari. Watu wanasema, wanasayansi wanasema kuna vitu vingi. Leo nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, akaongea kuhusu mto mmoja, anasema kwenye ule mto kuna madini yasiyo ya kawaida. Vyote vinapatikana kwenye maji. Tumeambiwa kwetu chini huku, tunaambiwa kwenye bahari sehemu hii mafuta yamejaa. Juzi nilikuwa naangalia kwenye chombo cha habari, wakaanza kusema moja ya minerals, kumbuki ni gani, imepungua kule Britain. So wanataka kufanya bomba ndefu mile na mile kuchimba hayo madini baharini ili kuyasafirisha kwenda mpaka kule. Mabomba mile na mile ili kubeba yale madini kutoka bahari. Bahari imebeba utajiri usio wa kawaida. Mbona mgogoro wa Somali na Kenya kule, kwa nini wanashindania mafuta yaliyo kwenye mpaka wao kati wa Kenya na wa Somali? Baharini kuna mafuta mengi, kuna malumbano. Kwa nini? Kwa sababu ya utajiri ulio kwenye bahari. Ninakuambia jioni ya leo, korababosa ya babosa, hautasikia tu kwa masikio kama unavyosikia leo, lakini utashiriki utajiri ulio majini katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Anasema, rudi katika ule mstari wa 19, wa 17, kutokana kipato chao kutokana na bahari. Muda hautoshi, tuende katika Zaburi 107 mstari wa 23. Zaburi 107, ninakuonyesha vile kuna muunganiko kati ya bahari na utajiri. Anasema wengine walisafiri baharini kwa meli, walikuwa wanabiashara walikuwa wakifanya biashara kwenye maji makuu. Hiyo ni bahari. Wakifanya biashara kwenye maji makuu. Mstari wa 24 anasema wakaziona kazi za Bwana na matendo yake ya ajabu vilindini. Korabasaya. Angalia kilichotokea sasa. Anasema kwa maana alisema na kuamsha tufani. Maana alisema na kuamsha tufani iliyoinua mawimbi juu. Sasa angalia, roho za majini zinakataa hawa watu wasifanye biashara, zinawazuia hawa watu. Hizi roho zinazotawala utajiri wa bahari zimeinuka sasa. Mstari wa 26 anasema yakainuka juu mbinguni, yakashuka chini hadi vilindi. Anasema katika hatari hii ujasiri wao uliyeyuka. Nao wanafanyia biashara, kuna mambo wanachukua baharini, kuna vitu wanasafirishia baharini, lakini sasa mawimbi ya bahari yanasema no way, hamtapitisha hivi vitu hapa, hamtachukua hivi vitu hapa. Nao anasema wakati bahari ilianza kutikisika kwa sababu ya Lewiathani, wakapoteza ujasiri. Mstari unaofuata anasema walipepesuka na kuyumbayumba kama walevi. Anasema ujanja wao ukafika kikomo. Mstari unaofuata anasema ndipo walipomlilia Bwana kwa shida zao, naye akawatoa kwenye taabu yao. Walijua kuna Mungu anayetawala bahari, kuna Mungu anayeweza na kusema na maji, na haya maji yakatulia, tukaendelea na biashara yetu. Nisikie mtu aseme haleluya iliyo hai. Mstari unaofuata akatuliza, Bwana akatuliza dhoruba na manong'ono na mawimbi ya bahari yakatulia. I prophesy, kila dhoruba kwenye biashara yako inatulia leo katika jina la Yesu Kristo.
Kila nguvu za majini zinazokuruhusu uchume na zile, ninasema tulia leo katika jina la Yesu. Kila biashara inayoharibiwa na jini lolote, ninalihukumu hilo jini, ninalihukumu hilo jini katika jina la Yesu Kristo. Nasema katika jina la Yesu Kristo. Mstari unaofuata anasema walifurahi kulipokuwa shwari, naye akawaongoza hadi bandari walioitamani na biashara yao. Na mnakumbuka Yona. Mnakumbuka Yona alipoingia kwenye meli inayokwenda Ninawi, Tarshishi. Now hawa walikuwa na biashara kwenye meli. Then majini, sema nami haleluya, kaya babosa yaliyotaka kuharibu hatima ya Yona yakainuka akasema, basi utaona wewe uliambiwa uende huku ukaasi, kwa sababu umeasi tutakuonyesha, tutakuharibu wewe Yona. Then roho za majini zikaanza kuyumbisha ile meli. Mara nyingi tunafikiria ni Mungu, hapana, ni majini, kwa sababu ndio mahali alipomwacha Mungu majini yakapata nafasi, yakaanza kufanya hiyo meli hivi. Walikuwa na makonteina, wakaanza kushusha wakitupa majini, wakisema labda ni mzigo mzito, wanatupa bidhaa kwenye maji. So majini yanatafuna mali zao, mpaka wakati waligundua kuna mtu yuko ndani ya ile meli ambaye si, wanamgundua ni Yohana. Wanaenda kwa Yohana, wanamwambia Yohana, tufanyeje sasa? Tutafilisika na wote tutazama. Akasema nitupeni tu ndani ya hiyo bahari na meli yenu itakuwa shwari. Majini atawatesa hapa, nitupeni ndani ya bahari. Wakamtupa Yona, na samaki lingine likaja pale ikammeza Yona. Roho ya majini, kush, acha tumchukue sasa, huyu ndiye alikuwa anatuvuruga. Ikammeza samaki. Anasema na hiyo mali ikawa shwari, wakaendelea na safari yao, lakini wamepoteza vitu vingapi? Na akiwa tumboni Yona akamlilia Bwana. Akiwa tumboni mwa samaki akamlilia Bwana Yona, akatubu akiwa tumboni. Then maandiko anasema Mungu akasema na samaki, akaambia hilo jini, wewe jini, mtupe penye nataka. Ile samaki likaja pale pale alikohitajika. Mungu ni mfalme juu ya maji yote. Sema nami haleluya. Anasema akamwomba Bwana akiwa tumboni. Bwana akaamuru yule nyangumi. Kuamuru kitu ni kwamba kilikuwa kinaenda kinyume. Sasa kicommand, wewe jini achia. Leo utaambia majini aachilie mali zako. Nasema utaambia majini aachilie biashara yangu. Tunafanya kazi kwenye ukanda huu, hamna maji hapa karibu, lakini nguvu ya haya maji yana influence biashara ya watu hapa. Inaamua kiwango utakachouza, kiwango utakachopata. Maana kuna connection kati ya utajiri na maji. Naongea vitu vya kina, sio kama kuna watu wananielewa hapa ndani. Nisikie mtu aseme haleluya. Na umwangalie Yesu. Yesu aliyatawala maji. Na kwa kuwa aliyatawala maji, maji yalimtolea utajiri kila mara alipohitaji. Maji yalimpa mali. Nimekuja kuambia kuanzia leo utatawala maji. Na kumbuka katika Mathayo 17:27. Mathayo 17:27, Yesu alihitaji kulipa kodi, lakini hakuwa na hela. Alichofanya ni kitu gani? Akaambia mmoja wa wanafunzi wake, tusije tukawaudhi, nenda baharini katupe ndoana, mchukue samaki wa kwanza utakayemvua, fungua kinywa chake, utakuta humo fedha, ichukue ukalipe kodi yako na yangu. Amebango mpaka baharini. Nenda baharini, utajiri uko baharini. Samaki yuko kule, nitammezesha pesa. Fungua kinywa chake. Pata wa kwanza amebeba shekeli unayohitaji. Kuna watu wako hapa, utajiri wao uko hapa baharini.
Haleluya. Leo nilisoma ushuhuda wa mama mmoja kwa mtumishi mmoja wa Mungu. Huyu mama alikuwa anatembea kwa miguu kilomita nyingi akienda kanisani. Anaamka asubuhi kama saa 9, anatembea kwa miguu kwenda kanisani. Alikuwa mjane na watoto 4. Hakuwa na chochote, lakini alikuwa tu anampenda Mungu. Akawa anaenda kanisani kwa miguu. Then Mungu akaanza kumbariki kwa sababu ya kupenda Mungu alikokuwa amempenda. Akaanza kufungulia milango kwa njia ya ajabu. Mungu anaweza kubariki kwa njia ya ajabu. Mungu ana njia ya kubarikia watu wake. Ni jana nimesoma huo ushuhuda. Huyu mama ambaye kala babosa alikuwa anatembea kwa mguu. Baada ya muda akaendea mchungaji wake akamwambia, baba, nimekuja naomba uniwekee wakfu chombo changu. Ukisoma ule ushuhuda, yule mtumishi wa Mungu anasema ni chombo gani anataka kuwekea wakfu? Anasema nataka uniwekee wakfu meli yangu, nimenunua meli. Yule askofu akasema, nimewahi kuweka wakfu magari, nimewahi kuweka wakfu nyumba za washirika, nimewahi kuweka wakfu hata ndege washirika, lakini sijawahi kuweka wakfu meli. Hii situmi mtu kwenda kuweka wakfu, situmi mchungaji msaidizi wala wasaidizi. Anasema mimi naenda mwenyewe. Wamepiga picha ile meli ya yule mama aliyekuwa mjane, meli imejaa makonteina, wanaiweka wakfu. Yaani Mungu amembariki kwa kiwango cha kumiliki meli. Ayabasata yaba. Na kuambia kuna maroho za majini, hata nikijaribu kufikisha leo, kufikirisha ya kwamba utamiliki meli, akili inagoma. Unafikiria tu hayo ni kwa kina Azam. Nimekuja kutangazia leo, radosa palika dosa. Nimekuja kutangazia leo, kama hautakubali huu nabii unaning'inia tu kwenye hili kanisa, kuna mtu mmoja utamwangukia. Ninakuja kutabiri ya kwamba wamiliki wa meli wanainuka hapa katika jina la Yesu Kristo. Wanazaliwa hapa katika jina la Yesu Kristo. Wanamiliki hapa katika jina la Yesu Kristo. Kai, weka wakfu meli. Wewe unawaza kuwa na Vitz. Vitz tu, yani nikipata ka Vitz kakuendesha kidogo. Watu wanawaza kumiliki mali, meli ya kusafirisha. Wanafanya biashara kwenye maji makuu. Majini hayataki ufanye biashara kwenda Dubai, kusafirisha vyombo kutoka kona zote za dunia. Tunapoanza huduma hii 2010, Bwana akanipa maono. Nikaona meli inasafirisha mizigo kutoka Afrika Kusini. Nao katika maono, kwenye ndoto unaweza kuona chochote. So nikaiona Afrika, nikaona meli inasafiri kutoka huku Cape Town, inasafiri inakuja, ndio hii meli inakuja, ndio hii meli inakuja, ikaingia mpaka Tanzania. Na nikauliza hii meli ni ya nini? Akasema hii ni meli yako inaleta bidhaa vya kanisani Tanzania. Hii ni 2010. Mungu alipoanza kuniambia kuhusiana na bahari, nikajua katika kanisa hii lazima nitachunga wanangu watakaomiliki meli. Tukitaka kusafirisha bidhaa yetu kutoka China, hatutahitaji kukodi meli za watu wengine, tutachukua za kwetu. I prophesy, pokea meli kwa jina la Yesu. Sema nami haleluya. Yesu aliyatawala maji. Soma katika Luka sura ya 5. Kianzia mstari wa kwanza tutasoma tu mstari wa 4 hadi wa 7. Wakati Petro amevua kwenda kuvua samaki, amevua usiku kucha asipate kitu. Then Yesu akamwomba kutumia mtumbwi wake. Alipomaliza kutumia mtumbwi, akamaliza akamwambia Simoni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu mkavue samaki.
Angalia majibu ya huyo ambaye majini alikuwa amemzuia asipate samaki. Simoni akajibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukuvua chochote. Labda majini yamekuzuia usifanikiwe. Haukusikia ushuhuda wa mwanangu pale Kimara, anauza and then akaoteshwa mikono yake inapakwa kinyesi ili kwenye ndoto ili asifanikiwe. Then akachukua mikono hii akaibariki, akasema ninabariki mikono yangu. Asubuhi kufika kazini, anamwona lizeli moja limesimama limemkasirikia, hajui kwa nini. Kumbe akagundua kumbe kwenye hii biashara hapa, kumbe yule mzee. And then kuna bench pale, akaiomba, anasema mzee akasema, we usipeleke hiyo kitu pale. Anasema biashara yangu inauza, njoo uone. Kwa nini? Kwa sababu wakati alipokuwa anajaribu kupaka kinyesi kwa nguvu ya majini kuzuia biashara hiyo isiuzike, kuna mtu mwenye mamlaka aliyatumia kuzuia yale majini yasifunike hiyo biashara, asizuie biashara kufanikiwa. Nimekuja kutabiria leo, kila wanaotumia majini ili kuzuia biashara yako, ili kuzuia kazi zako, ninatangaza hukumu ya Bwana leo katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Majini yanazuia. Yesu akasema, lakini Petro anasema tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Mwenye kutawala maji amesema. Mwenye utajiri ulio majini unamjua jina lake amesema. Na Yesu ni kielelezo cha kiumbe kipya ambayo ni wewe na mimi. Angalia anachosema. Anasema mstari unaofuata, nao waliposhusha nyavu zao pale pale ambapo walikuwa wamezuiwa wasipate kitu, wakavua samaki wengi sana, nyavu zao zikajaa, zikaanza kukatika, zikaanza kukatika. Mahali ambapo alisema hamna kitu, majini yameficha samaki. Lakini Yesu aliyetawala alipofika pale, maji akasema tunaachilia utajiri. Dar es Salaam inaachilia utajiri kwako. Dar es Salaam inaachilia utajiri kwako. Mwanza inaachilia utajiri kwako. Mwanza inaachilia utajiri kwako. Kyela inaachilia utajiri kwako. Haleluya, sema amina iliyo hai. Samaki wengi, ina maana waliishia kupata hela nyingi, kupata samaki wa kutosha. Kuna muunganiko kati ya utajiri na maji. Lazima tupate nguvu ya kuyatawala maji. And then haya maji yatatutolea vitu. Itakuwa rahisi tu. Mchungaji, tunataka kupata vyombo vya kanisa letu la huku na huku. Unasema baba, meli yangu iko Dubai, imeenda juzi. Basi waweke hiyo mizigo yetu ije navyo. Sawa, simu kwa watu wako, pakieni huo mzigo wa kanisa uje. Hamuoni haya mambo yakitokea hapa? Ama naongea na watoto wa jirani? Sema nami haleluya. Pokea huo unabii katika jina la Yesu. Pokea huo unabii katika jina la Yesu. Unaomba tu kuajiriwa, kwa nini usiajiri wewe? Amini Bwana, utafanya biashara kwenye maji. Sema haleluya, utafanya biashara kwenye maji. Ratusa mahana mayagadoskapa. Nina prophesy muda sio mrefu, ninatabiri muda sio mrefu, utakuwa unasafirisha vitu kutoka mbali na vinatumia mkondo wa maji. Kuna vitu vinavyoweza kusafiri kutumia ndege, lakini mizigo mikubwa lazima itumie bahari, kutoka bara moja kwenda bara nyingine. Vitu vikubwa lazima visafiri kwa maji. I prophesy, utasafirisha kwa maji. Power. Tumalize. Maji yanaweza pia, ukiyatawala maji, unaweza kukitumia kama chombo cha kisasi, chombo cha hukumu. Maji haya, maji sio ya kawaida. Maji yametesa watu, lakini tunaweza kuyatumia maji kuwatesa maadui zetu. Hatima nyingi zimeharibiwa kwa nguvu ya maji, majini, nguvu ya majini, marine powers. Kwa nini wametumia nguvu ya maji kuharibu hatima za watu wengi?
Kwa nini maji yanaweza kuwa chombo cha uharibifu, chombo cha hukumu? Angalia katika Kutoka 15 kwa haraka, 15 mstari wa 9. Wakati Farao aligoma akasema lazima awarudishe wana wa Israeli Misri, kule ambako Mungu amewatoa. Then hakuwa na namna ya Mungu kumpigania wana wa Israeli. Maana huyu mtu alikuwa na jeshi kubwa na lenye uwezo. Mungu akasema nini? Nina namna ya kumharibu huyu mtu. Mungu akasema nitawapitisha watu kwenye njia ya bahari. Lengo la Mungu kuwapitisha kwenye njia ya bahari, hakutaka wana wa Israeli warudi huko nyuma. Maana alitaka kuhukumu adui zake kupitia maji. Anasema adui akajivuna, nitafuatia niwapate. Huyu ni Farao anaongea. Nitagawanya nyara, nitajishibisha kwa wao, nitafuta upanga wangu na mkono wangu utawaangamiza. Mstari wa 10 anasema lakini ulipuliza kwa pumzi yako, bahari ikawafunika, wakazama kama risasi kwenye maji makuu. So Mungu akayatumia maji kugarikisha jeshi la Farao ambalo lilikusudia kuwarudisha wana wa Israeli mahali ambapo Mungu aliwatoa. Mungu akaachilia nguvu ya maji kuhukumu Farao. Nimekuja kukuombea leo ya kwamba kila nguvu ya majini, kila nguvu ya wachawi ambayo shetani anaiachilia juu ya mawakala wachawi wanaolenga kuharibu maisha, kwa nguvu ya maji wanakwenda kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Na ninapobarikia maji yako leo, yanaenda kufungua biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Yanaenda kugarikisha maadui zako wote wanaokufuatia katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, Mungu anahukumu maji, anahukumu dunia. Baada ya dunia kufanya maovu mengi, Mungu alitumia nini? Alitumia maji kwa kuachilia mvua, gharika kwa siku 40. Ikamwagika mvua, ikaangamiza kila kitu kilichokuwa hai. Ukisoma mstari wa 20 hadi 24, kila kitu chenye pumzi kwenye mianzi, kila kitu kilikufa na kuharibika kwa sababu moja tu, kwa nguvu ya maji. Hebu angalia huo mstari. Mstari wa 20 anasema maji yakaendelea kujaa, yakaifunika milima. Anasema kina kikazidi kwa dhiraa 15. 21 anasema kila kiumbe hai kitambacho juu ya nchi kikangamia, ndege na wanyama wa kufugwa, wanyama wa porini, viumbe vyote vya juu ya nchi. Anasema na wanadamu wote. Mstari wa 22 anasema kila kiumbe juu ya nchi kavu chenye pumzi ya uhai kikafa. Mstari wa 23 anasema kila chenye uhai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, wanyama, viumbe vitambavyo na ndege warukao angani wakafutiliwa mbali toka duniani. Waliobaki ni Noa peke yao na wale waliokuwa naye ndani ya safina. Mstari wa 24 anasema maji yakaifunika dunia kwa siku 150. Mungu akaharibu maadui zake kwa nguvu ya maji. Ninatabiri leo kila maadui wanaokutesa kwa nguvu ya haya maji uliyobeba. Kumbuka maji nimesema sio lazima bahari kubwa. Maji yana uwezo kuachilia nguvu. Nasema yana uwezo wa kuachilia nguvu. Nasema yana uwezo wa kuachilia nguvu. Leo umebeba maji kwenye chupa, lakini popote utakaponyunyiza yale maji yatakuwa bahari. Juu ya maadui zako yale maji yatakuwa bahari. Juu ya magonjwa yale maji yatakuwa bahari. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Koshakadoska, maji, maji, maji. Nikupe ushuhuda kabla tujaomba. Huyu kijana alizaliwa nyumbani kwao. Baada ya huyu mtoto kuzaliwa, kuna mtumishi wa Mungu alishuhudia. Baada ya huyu mtoto kuzaliwa, baba yake na mama wakaenda kwa mganga. Wakamwambia, tunataka utuambie huyu mtoto wetu atakuwa namna gani akiwa mtu mzima. And then mganga akapiga ramli lake, akasafiri katika uzima wa huyu mtoto, akamwona huyu mtoto ana akili nyingi sana. Ana akili sio ya kawaida. Anasema mtoto wenu ana akili sio ya kawaida. Ana akili ambayo itamfanya huyu mtoto hamtaishi naye. Ninaona watu weupe wakimuinamia, na hata kaa nje hii, atakaa nje ya watu weupe. Wazazi wakasema, sasa tufanyeje? Sisi tunataka tukae na mtoto wetu. Tunataka sisi tukae na mtoto wetu.
Hatutaki aende wapi? Popote. Mganga akamwambia hamna shida, nitakusaidieni. Ninaomba mwende kumtafute ule mfuko wa uzazi mlikofukia, placenta. Mchukue huo mfuko wa uzazi mkaniletee. Wakaenda kuchukua mfuko wa uzazi wa yule mtoto, wakamletea mganga. Baada ya kumletea mganga, mganga akachukua jiwe la kusagia, akafunga ule mfuko na akafunga kwenye lambo, akaweka kwenye mtumbwi wake, akasafiri na ule mtumbwi mpaka katikati ya ziwa. Alipofika katikati ya ziwa, akanuiza juu ya ule mfuko na juu ya ile jiwe. Akaliambia lile jiwe, kama vile jiwe haliwezi kuelea na kutembea ndani ya bahari, vivyo hivyo mtoto huyu ndani ya hii bahari asiondoke, aache wazazi wake, abaki na wazazi wake nyumbani tu. Akatupa lile jiwe ndani ya maji. Mtoto yule akaendelea kukua. Alikuwa shuleni, alikuwa mwenye akili ya ajabu. Wanasema yule mtoto watu 20 hapa wakiongea kila mtu dakika 20 20 bila yeye kuandika popote. And then mwambie yule kijana anukuu neno kwa neno kwa watu 20, ana uwezo kukumbuka kila kitu ambacho kila mtu alisema bila kusoma daftari. Anasema akafanya vizuri, akafaulu mitihani, lakini kutoka hatua moja kwenda nyingine ilikuwa vita. Pamoja na akili alionayo, mkosi unatokea tu, kitu kinaharibika, hasongi mbele. Ikafika mahali akakata tamaa, akaishi maisha ya kawaida. Akaishi maisha ya kawaida. Maana yani kutoka primary kwenda sekondari na akili alionayo, kitu kinatokea, aidha anaumwa kwenye mtihani, aidha kitu kinafanyika, kitu kinafanyika. Anapita kwa kung'ang'ana. Siku moja akasema basi, nikaacha. Kaendelea na maisha yake ya kawaida. Akawa mtu wa kawaida. Akiwa amefika miaka 70, kulikuwa na ile sanduku la posta. Akiwa amefika miaka 70 amezeeka, wakaleta barua. Barua inakuja kutoka kwenye shirika la posta. Inasema nini? Akiwa kijana mdogo waligundua ana akili nyingi akiwa sijui sekondari, wakamtumia scholarship kutoka Marekani ili aende asome kwa gharama zao zote kutoka sekondari. Lakini hiyo scholarship haikuwahi kufika. Imefika akiwa na miaka 70, amezeeka, hana namna ya kuitumia. Kwa nini? Nguvu ya maji ilisema haendi popote. Tuko hapa kuomba jioni ya leo. Oh my goodness, sakatola bahadaus kapalaba. Hey, kama kuna mtu anatumia majini kuzuia maisha yako, leo kuna kitu kitadondoka juu yake, atazama kama Farao katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Nahum 1:6 tusimame. Nahum 1 mstari wa 6. Nahum 1 mstari wa 6 anasema, ni nani awezaye kuzuia hasira yake yenye uchungu? Ni nani awezaye kuvumilia hasira yake kali? Ghadhabu yake imemiminwa kama moto na miamba inapasuka mbele zake. Mstari wa 7 anasema, Bwana ni mwema kwa mkimbiliao wakati wa taabu, hutunza wale wanaomtegemea. Mstari wa 8 anasema, lakini kwa mafuriko makubwa ataangamiza Ninawi, atafuatia adui zake hata gizani. Kwa mafuriko, kwa mafuriko makubwa, kwa maji. Hayo maji uliyobeba yatageuka kuwa mafuriko. Shabalibareka, unaponyunyiza yanakuwa mafuriko. Anasema yatafuatia adui zake hadi gizani. Ninatabiri jioni ya leo, kila wanaofuatia maisha yako wakisema hautainuka, wakisema hautafanikiwa, ninatabiri mafuriko makubwa. I prophesy mafuriko makubwa yanawazamisha hawa wachawi wa kijijini, hawa wachawi wa kijijini. Oh, hakuna mchawi asiyekunywa maji. Hakuna mchawi asiyekunywa maji. Hakuna mchawi asiyeoga. Hakuna mchawi asiyekula chakula kilichopikwa na maji.
Nao hayo maji wanayokunywa yatakeuka kuwa mafuriko makubwa. Kama kuna adui wako yoyote popote ambaye kilakuzopaliga anayekunywa maji, kama unakunywa maji na unanionea shauri yako, kama unakunywa maji na umeamua kushindana nawe nami shauri yako. Kwa nini? Lakini kwa mafuriko makubwa ataangamiza maadui zako, maadui zako. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Farao alitaka kuzuia Israeli wasiingie nchi yao ya ahadi. Mungu akasema, Farao, haujanijua mimi, nina maji, nitakuzamisha. Kila wanaotaka kukuzuia usiingie kwenye nchi yako ya ahadi, usifanikiwe ulivyokusudia, ninaita mafuriko makubwa kwa maji uliobeba, kwa maji ulionayo. Ninaamuru mafuriko makubwa, maji hayo yageuke kuwa mafuriko makubwa. Hey. Yaani jamaa anaota tu amezama baharini kudu. Anaamka asubuhi wanashangaa alikwisha kufa. Na yuko kule sio karibu na maji. Alikula chakula, maji akasema, wewe ulimuonea mwanangu. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Naomba kopo tu. Nisikilize. Nisikilize mtu wa Mungu. Mtakwenda kustawi kama mitende. Anasema waliopandwa. Anasema utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya nini? Oh, Zaburi 1:3. Watakuwa kama nini? Kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake, na jani lake halinyauki, na kila walifanyalo hufanikiwa. Na Mungu ameniambia leo nitawanyunyizia maji. Oh my goodness. Haya maji ninaachilia nguvu ya ustawi juu ya maisha yenu. Tumeombea haya maji, nimefunga siku mbili na leo ni siku ya pili, na leo nimekuja na haya maji na nitakunyunyizia. Tumeweka maandiko ndani ya haya maji, tumeweka mti ndani ya haya maji, tumeweka neno la Bwana ndani ya haya maji. Na leo ninapokunyunyizia, kama ulikuwa haujui mafanikio, utajua mafanikio kwa herufi kubwa. Utajua mafanikio kwa herufi kubwa. Utajua mafanikio kwa herufi kubwa. Kama ulikuwa na biashara ndogo, ninatabiri jioni ya leo biashara yako inafumuka. Yaani kumbe Mungu ana teknolojia ya kupitishia mafanikio kwenye maji, ya kurelease prosperity kwenye maji. Na haya mafanikio yanayokuja kupitia maji, hakuna shetani atakayeshindana nayo. Kama watu wanatumia majini, sisi tunaweka nguvu za Mungu ndani ya maji. No maliga dosa, na nguvu za Bwana zitaharibu kila nguvu za asili zinazokataa usifanikiwe, kila nguvu za wanadamu zinazosema usifanikiwe. I release power. Ninatangaza nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Nakwambia kama ulikuwa umesinyaa, hamna kustawi, ninaachilia roho ya ustawi. Ninaachilia roho ya ustawi. Ninaachilia roho ya ustawi katika jina la Yesu. Kabla hatujanyunyizwa, nataka ombe ili ombi. Tumesoma pale katika Isaya 27 mstari wa kwanza. Tunaenda kusema ule upanga mkubwa, ule upanga mkali, haleluya, ule mpanga wa nguvu. Anasema Bwana ataadhibu kwa upanga wake mkali, upanga mkubwa na upanga wenye nguvu. Ataadhibu hayo majini. Na nisikilize, kuanzia leo, na wachawi wa Dar es Salaam wanatumia nguvu moja ya majini. Yaani majini yanatawala kila mahali, wanatumia nguvu za majini. Labda watumie nguvu zingine ambazo sijakufundisha. Lakini wakitumia majini, wewe umepenya. Hawakuwezi tena. Hawakuwezi tena. Haya maji yakitoka Yakitoneshwa tu kwenye picha uliyobeba, nguvu za Mungu zinamfungua yule ambayo hey, kurada supra gadoska pala. Hii sema haleluya. Sema haleluya kwa sauti. E Baba, inuka kwa upanga wako mkali, kwa upanga wako mkubwa ulio na nguvu, hukumu kila roho ya majini, hukumu kila roho ya majini. Tunahukumu kila roho ya majini zinazoachilia magonjwa kupitia maji. Na kemea roho ya mauti kupitia maji, na kemea roho za uchawi kupitia maji, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, inua upanga wako mkali, upanga wako mkubwa, upanga wako wenye nguvu, hukumu roho za majini zinazoachilia magonjwa kupitia maji. Inua sauti yako leo, mwambie Baba, inua upanga wako. Riba shanda la bradesha likataya gadosha. Hakuna kuumwa na magonjwa ya maji, hakuna kuumwa na magonjwa ya maji. Tunaharibu nguvu ya magonjwa yanayoletwa na maji. Tunanyang'anya maji mamlaka ya kufanya uwe mgonjwa. Tunanyang'anya maji nguvu za kufanya uwe mgonjwa. Rosa baligadosha ripokata yandosa yembrodosa bradia lekana mama mozaya yekebosa mradia kayagagagadosa. Ninakemea mauti yanayoletwa kwa maji. Kemea mauti yanayoletwa kwa maji. Wanaotaka kupitisha kifo kupitia maji, kemea leo kwa jina la Yesu. Magonjwa, uchawi wanaotumia maji kuleta magonjwa na maafa, tunakemea leo kwa jina la Yesu. Upanga wa Bwana, upanga mkubwa, upanga mkali, upanga mwenye nguvu, ninahukumu jioni ya leo nguvu za majini. Ninainua upanga wa Bwana kinyume chenu leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Sema, e Baba, katika jina la Yesu ninaamuru upanga wa Bwana juu ya majini yanayozuia mafanikio yangu katika mji huu. Ninaiamuru bahari, bahari ya Hindi, ninaiamuru bahari, bahari ya Hindi, achilia, achilia mafanikio yangu. Ninaamuru maziwa, ninaamuru mito, achilia utajiri wangu. Ninaita biashara kubwa kupitia njia ya maji, kupitia njia ya maziwa, katika jina la Yesu. E maji, leta mafanikio yangu. Inua hukumu ya Bwana juu ya roho za majini. Tangaza leo, ninaamuru upanga wa Bwana juu ya majini yanayozuia mafanikio yangu Dar es Salaam. Yeposa mosopridia yebrokotalamande sheboroborobosa lembrahana mama mozaya. Ninaita, ninaamuru hukumu kila wanaoshindana nami wakitumia majini. Ninaamuru upanga wa Bwana juu yao, panga wa Bwana. Wanaoshindana na huduma hii, upanga wa Bwana uwe juu yao. Panga mkali, panga mkubwa, panga wenye nguvu. Tunahukumu nebosa roho za majini, tunazihukumu leo. Shobabababosaya, bahari achilia, bahari achilia, maligadosha, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean, achilia, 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 Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, achilia, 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 achilia utajiri wangu, achilia mali, biashara kubwa.
Shanana momosaya yekana mamosaya. Ninaita biashara kubwa kupitia njia ya maji, kupitia bahari, kupitia maziwa. Ninaita utajiri wangu. Bahari achilia utajiri wangu. Bahari achilia, mito achilia, maji achilia. Shabalabarabaradesha yendereboskapalia kayandolobrodeskapalia yemborolobosa. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Tunapoita maji tunahusisha na mvua pia. Yaani mvua itanyesha kukusaidia wewe. Mvua itanyeshia mimea yako na itaistawisha katika jina la Yesu. Sema nami amina iliyo hai. Alisema kwa gharika lifurikalo atakomesha. Sema e Baba, kwa gharika lifurikalo komesha waovu na maovu katika maisha yangu, kama Farao na jeshi lake walivyozama kwa maji ya bahari. Angamize maadui wote wanaonifuatia kunizuia kuingia katika nchi yangu ya ahadi. Inua sauti yako kwa gharika lifurikalo, Bwana wakomeshe maadui zangu leo. Inua mangerebosaya, achilia nguvu za Bwana ndani ya maji, yageuke kuwa gharika. Maji geuka kuwa gharika. Kama nakunywa maji, kama natumia maji, wanaoshindana nami ninageuza maji kuwa gharika. Lifurikalo liwangamize wachawi na waganga, maadui wa kanisa, maadui wa Tanzania, maadui wa kanisa hili, maadui wa maisha yangu, kwa gharika lifurikalo Bwana waangamize. Kwa mali baba bosaya, ninageuza maji kuwa gharika lifurikalo. Bwana waangamize wanaokunywa maji na wanashindana nami. Maji haya geuka kuwa mafuriko. Lebobosia yenderebosia lembradieskapala kayanderebosia rababababosaya. Kwa gharika lifurikalo, kama ulivyoharibu dunia na wote waliokuwa maadui zako, wanaopanga kwa maadui, wanaowaza mabaya, wanaonia mabaya kinyume na hatima yangu, wanaotaka kunizuia, kwa mfano wa Farao na jeshi lake, wazame korabababosaya. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana.